Msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mstari 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Mstari 20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
So imesema tusiwe wajinga, tuenende katika nini? Katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuenende katika mapenzi ya Mungu, tusilewe kwa mvinyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mvinyo ni kitu ambacho kinalewesha. Mtu akinywa mvinyo atafanya nini?
Amen.
Atalewa. Na mtu akilewa anaweza toa manguo, ataongea maneno yasiyo na nini? Yasiyo na faida, maneno ya kupotesha watu, ataongea chochote tu. Mtu ambaye amelewa atapigana ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye amelewa atafanya nini? Ataanguka popote, ataanguka left, ataanguka right. Kwa sababu gani? Kwa sababu amelewa. Lakini Biblia inasema tusilewe katika nini? Mvinyo. Bali tufanye nini? Tutembee katika roho na tusemezane katika zaburi na tenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So jua ndani ya nafsi yako, wewe unalewa kwa mvinyo ama wewe uko katika nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia na kitabu cha Isaiah 55 verse 6. Isaiah 55 verse 6. 55 verse 6.
5 verse 6 inasema hivi: mfuateni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Verse 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The book of Isaiah chapter 55 verse 6. Sita inasema mwiteni Bwana maadamu anapatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mkaribieni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Hebu rudia watu wasikie vizuri.
Verse 6 inasema hivi: mfuateni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu
Mangani kwa mwanziyo.
KSP ore ni
yu karibu.
Endelea 7.
7. Mtu mbaya
Nyambe
Isaya ngapi?
na aache njia yake, na mtu asiye haki
nakwambia KSP ore ni ya kwa mwanziyo.
KCP ni ngapi?
aache mawazo yake,
Oh, Isaya.
Ore ni ya kwa tsu.
na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee
Oh, Isaya nyingapi aja?
59.
kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Ati KCP wa
Weya kwa tsu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuwaita ninyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Manya.
Kona tuwe.
na mtu mwovu aache
59.
Ingahi?
njia zake afanye nini? Amfuate Mungu.
59. Ni 59.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika generation siku hizi watu wanateseka kwa kufanya nini? Kwa kumkosea Mungu.
Natuwe baadaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The book of Acts chapter 17 verse 30 inasema zile zama za ujinga Mungu alifanya afanye nini?
Mana bana
Aone. Alipia watu muda wafanye nini? Watubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika generation siku hizi tunateseka, tunasumbukana kwa kukosa nini? Kwa kukosa kujua. Maybe pengine ushaikosea Mungu, unapata unafanya unaishi maisha ya shida, unaishi maisha ya kung'ang'ana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ushaikosea Mungu na hukutubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
So Isaya anasema acheni hizo njia mbaya, mfanye nini? Mfuate Mungu madamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mathayo 7:7 inasema tafuteni na nyinyi mtafanya nini? Mtapewa. Bisheni mtafanya nini? Mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So siku ya leo katika ibada ya leo tutafute Mungu na tubishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikuja kwenu nikibisha mlango, kama mimi mtu mbaya, hamtafungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukweli uongo?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikuja kwa kina Kevin nibishe mlango usiku, Kevin atauliza ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni Benjamin. Kama nijui atafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ananijua atafanya nini? Atafungua. So Biblia inasema bisheni na yeye atafanya nini? Atafungua. Wewe utabisha mlango wa Mungu unataka kuingia na Mungu hakujui, wewe ni mtenda dhambi. Lazima utubu dhambi zako kwanza, ndipo kufanya nini? Kupiga chini magoti, ukiambia Mungu fungua njia zangu, Mungu nibariki. Tetea watoto wangu, tetea familia yangu, tetea ndugu zangu. Mungu atasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini wewe ni mwovu, ulitenda dhambi na haukutubu dhambi zako. Unapiga chini magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabisha, unaambia Mungu leo asikie kilio changu. Mungu hatafungua.
Kwa sababu gani? Bado hujatubu. Lakini kutubu dhambi zako, ukitumainia Mungu, vile Mathayo 7:6 inasema, ombeni nanyi mtafanya nini, nanyi mtapewa. Bisheni nanyi mtafanya nini, mtafunguliwa. Mungu atajibu maombi yako na Mungu atafungua nini? Mlango, utafanya nini? Utaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu malizia 8.
Amen. 8. 8 inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. 9.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mawazo ya Mungu sio kama nini? Kama yenu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na njia zangu sio njia kama za nani?
Amen.
Kama za wanadamu. So Mungu anafanya nini? Anatuwazia mema.
Amen.
Tukiamini Mungu, Mungu anatuwazia mema. Na njia za Mungu na mawazo ya Mungu sio nini? Sio kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The book of Jeremiah 29 verse 11 inasemaje?
Amen.
God has a great future for us. Mungu ako na nini?
Mpango.
Mungu ako na mipango mema juu ya nini? Ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So tukitumainia Mungu, Mungu ako na nini?
Amen.
Ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pengine umemaliza class 8, haujui pesa inatoka wapi ya school fees. Unapiga hesabu, unasema sijui niende nifanye mjengo, niende pengine Mombasa nifanye kazi, nipate school fees. Lakini nakwambia tumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fedha na dhahabu za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Tumainia Mungu. Mungu atafanya nini? Atafungua njia za pesa. Mungu atafungua njia za nini? Za school fees. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Tayari umefanya nini? Umeamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So chukua tumaini lako lote, mpe nani?
Amen.
Mpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia na the book of Proverbs chapter 3 verse 5. Methali 5:3.
Proverbs. Nakumea Proverbs kwa Kiswahili.
Methali 5:3. Namalizia hapo.
Methali.
Methali 5:5.
5:3.
5:3
Ango pia tsuijo.
Yeah.
inasema hivi: maana midomo ya malaya
3 3 5. 3:5.
au 3:5, sawa.
Sorry. Yeah.
3:5 inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ngona kopia 3:20 betu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imesema mtumainieni Bwana katika moyo wako wote, wala si kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tutumainie Mungu kwa moyo yetu yote, bali sio kwa nini?
Amen.
Kwa akili zetu. Hebu endelea.
Amen. Mstari wa 6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana
Eh?
akajiepushe na uovu.
Amala adze mwenye Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tutumainie Mungu. Chukua shida zako zote mpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na shida usichukue ukafanya nini? Ukapelekea binadamu. Binadamu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukiwa na mawazo mingi, piga chini magoti, omba Mungu. Ambia Mungu afungue njia zako. Tumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tumainia Mungu. Usitumie hekima yako wala akili yako. Bali fanya nini? Ambia Mungu nifanye nini? Nipatie hekima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfalme mmoja ambaye anaitwa Sulemani.
Amen.
Sulemani, Biblia inasema ilifika usiku alikuwa amelala.
Amen.
Mungu alimtokea akamuuliza Sulemani, nikupee nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sulemani hakuomba pesa, hakuomba gari, hakuomba nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Then nikiambia mtu mmoja hapa hivi, unatamani Mungu akutendea nini? Mtu ataniambia mimi natamani Mungu afanye nini? Anipee gari. Natamani Mungu anipee pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani Mungu anipee maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La hasha. Ambia Mungu fanya nini? Sulemani aliambia Mungu, nipe hekima peke yake nikutumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata Mungu akupatia gari bila hekima, hiyo gari utauza tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu akupatia pesa, hiyo pesa utafanya nini? Utamaliza tu. Lakini ukiwa na hekima ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, hakuna siku utapungukiwa, hakuna siku utapotea.
Amen. Amen.
Nasema mbarikiwe.
Amen. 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 Amen.